Leo bwana nimewabamba. Sijamuona KMC, sijamuona Ken Gold, sijamuona Kagera, sijamuona JKT, sijamuona Coastal Union pale, sijamuona nani na wengine ambao wote mimi sijawataja hapo. Sijamuona kwenye Idi Futari. Ila tulivyosema tarehe 8 leteni timu, mkajifanya maelezo mengi. Oh, sijui tumenyimwa haki zetu, oh sijui tumefanywa nini, mambo yakawa mengi. Ila kwenye futari mmenyoka bila maelezo. Tena mmepanga foleni, mmekuwa wa kwanza na mmekinga vyakula vya kutosha. Tulikuwa tunawachola tu leo. Tulikuwa tunawachora na nimewachora vizuri sana. Sasa mimi nasema hivi, hiki kitu nimewahifadhi na nimewaweka kwenye mabano. Ole wenu tuambie tena inatakiwa turudiane, mwanze kubishabisha. Na ole wenu tunavyosema kwamba inatakiwa tusimame kumtangaza GSM na mazuri yake yote, mwanze kubishabisha. Tunawahitaji sana. Muwe vizuri hivi hivi kama mlivyonyoka kwenye futari leo. Kama mlivyonyoka kwenye futari, naomba mnyoke hivyo hivyo. Msianze kupinda pinda. Tunavyosema mazuri ya Yanga, msianze kupinga pinda pinda pinda. Tulivyokuwa tunatangaza supu mlikuwa mnakuja, kwenye iftari mmekuja, na tukisema mechi inatakiwa ichezwe, muhakikishe mnakuja hivyo hivyo. Msianze kusema oh, sisi kikaenda unajua nini, sijui nini. Hapo angekuwepo KMC, sio angekuwepo Coastal Union, sio angekuwepo Ken Gold, sio angekuwepo. Leo mngewasema wameenda ni ndugu, wamejikusanya, leo walikuwa na vikao. Sasa tumewabamba nyi watu ambao mnajitaga wakubwa nyi. Leo tumewabamba. Tarehe 8 chobingo mlikula nyoya. Kwenye iftari kipaumbele, mmenyosha mstari. Sasa na nyinyi ndugu zangu tuko dama dama, tutaenda sawa sawa. Na nyinyi tumeshajua kama ni kuku na mahindi ni namna gani ya kuwaita. Tulikuwa tunawatafutia njia na mmeshakuja kwenye mfumo. Sasa tunahakikisha tutatafuta namna ya kuwaita. Kama kwenye vyakula mmekuwa kipaumbele, tutashindwaje kuwaita kwenye game? Mtakuja tu, tutawekea chakula hiyo siku, mtakuja. Na mkija tu tunawaambia hapa hapa ndo mechi ipigwe, na muhakikishe kwamba lazima mwache alama tatu. Wana Yanga tuendelee kutamba. Yejo, leteni ya kwenu kama ipo. Yejo, wekeni nyi futari kama mnaweza. Jejo, mfutulishe watu waje kwa wingi namna hiyo. Jejo, sisi hatuji kwenye futari zenu makoro. Mmelambwa nyie.